Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Hii ni Serengeti TV na serengetitv.com. Jina langu ni Prince Emma. Hii leo Serengeti TV na serengetitv.com imeshiriki vyema katika tukio la kumuaga ndugu Sunday Mjinja ambaye alikuwa ni afisa maendeleo ya jamii wilayani Serengeti, ambapo viongozi mbalimbali wameweza kujitokeza katika viwanja vya World Changer Vision ambapo tukio hilo limefanyika, huku akimwasa aendelee kuwa na moyo wa kazi na aendelee kufanya kazi kwa moyo na kwa nguvu ili kukuza maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Endelea kufuatia Serengeti TV na serengetitv.com ili kupata ni yapi yaliyojiri katika tukio hilo. Majina yangu ni Prince Emma.
Sunday umeumbwa na Mungu akakupa moyo safi, mtetezi wa mtopenda haki, umefanya mambo mengi sana, tutakukumbuka. Sunday umeumbwa na Mungu akakupa moyo safi, mtetezi wa wanyonge, mtopenda haki, umefanya mambo mengi sana, tutakukumbuka. Tangu ulipoingia hapa
Sunday was born and raised in Musoma Rural. Went to Kome Primary School. Tumefahamu hadi ulikosomea. Kumbe umesomea huko, mtu muhimu sana. So now from Kome Primary School to Dar es Salaam University to Serengeti District, now to Kalambo in Rukwa. Naombeni tumpigie makofi rafiki yetu. Lakini Sunday then he joined the Kiagata Secondary School before joining Musoma Alliance in advanced studies. Kumbe amesomea pale Musoma Alliance. Ni shule iliyokuwa inachukua vichwa. Sawa wazee wangu wa zamani? He joined the University of Dar es Salaam. Jamani, Dar es Salaam, UDSM. Naombeni wote tutamke UDSM. Yes, huko huko. Sunday worked in different places like being a teacher in different schools, including Nyamaguku, and worked with Via Agroforest. Kumbe hata kabla ya kuja hapa kuna maeneo amepita pita akifanya kazi. Maana yake ile kazi alifanya kwa busara, kwa bidii, na ndio maana ilifikia hatua hata serikali ikaona huyu mtu anastahili kwenda kushikilia wilaya fulani. Finally, Sunday joined the Serengeti District in the Department of Community Development till the moment. Kwa hiyo hadi sasa, japo tunamwaga. Contributions of Sunday in NGOs development. Lakini since the coming of Sunday in 2005 in the Serengeti District, there were a quick movement in the introduction of new NGOs, community-based organizations and other community groups in Serengeti. More than there is more. Mpaka sasa kuna zaidi ya groups 20 1,000. Kwa vikundi mbalimbali vilikuwa vichache sana, lakini mpaka sasa tunavyo vikundi zaidi ya 1,000 ndani ya wilaya ya Serengeti. Lakini Sunday amefanya nini? He worked to expand partnership and cooperation between community organization and levels of government of Mara region For the implementation of local community projects.
Mwelekeo mtumwa atendaye kwa busara. Kwa hiyo na mimi nikasema au na mimi ni mtumwa niliyetenda kwa busara. Maana mwenyekiti leo hapa ndo mfalme. Naona nimepata zawadi ambazo hata sikustahili. Nisingetenda kwa busara pengine ningeishia huko huko nani.
Kwa majina naitwa Sulus Samuel, ni mkurugenzi wa taasisi ya World Changer Vision, lakini vile vile ni katibu wa NACONGO wilaya Serengeti. Niseme tu kwamba nini ambacho kimesababisha tumekuwa hapa? Tumekuwa hapa kwa ajili ya kumwaga rafiki yetu ambaye ni DCDO wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti, Bwana Sunday Mjinja. Sunday Mjinja tumekuwa naye kwa zaidi ya miaka sasa 15, zaidi ya miaka 15 tangu mwaka 2005 hadi sasa. Na niseme kitu kidogo, kwa nini tumeamua kufanya hiki kitu? Tumeamua kuwa na msukumo wa kufanya hili jambo kwa sababu NACONGO kama NACONGO ni taasisi ya kijumuiya ya taasisi zote wilaya Serengeti, taasisi ambayo inajumuisha taasisi zote wilaya Serengeti, lakini vile vile na mkoa Mara kwa ujumla. Sasa kwa ngazi ya wilaya tunao viongozi wa NACONGO, tunaye mwenyekiti wetu ambaye ni Robi Samuel, lakini tunaye katibu ambaye ni mimi na mjumbe ambaye ni Simon Mangiti. Kwa hiyo tukaamua sasa tufanye jambo kwa ajili ya kiongozi wetu ambaye vile vile ni msajili wa NGO zote ngazi ya wilaya. Na Sunday amekuwa ni kiongozi mzuri, amekuwa ni kiongozi imara hasa katika kutetea haki za binadamu. Unaona, amekuwa mpambanaji katika swala zima la usajili wa taasisi mbalimbali, ni mtu aliyekemea rushwa, mtu ambaye alikuwa hapendi uonevu wa aina yoyote ile. Kwa hiyo ndo maana kuondoka kwake ameacha pengo, japo kutakuwa na mtu ambaye atakuja, lakini yawezekana akafanya mambo ambayo yatakuwa ni tofauti kidogo na Sunday.
Wambura Sunday, afisa maendeleo ya jamii ninayehama kutoka Serengeti kwenda halmashauri ya wilaya Kalambo katika mkoa wa Rukwa. Ninayo furaha kubwa kwa sherehe ya leo. Wadau wa mashirika yasiyo ya kiserikali yani NGOs wakiongozwa na viongozi wao wa Sengo, viongozi wao wa NACONGO pamoja na taasisi ya World Changer wameamua kufanya hafla fupi ya kuniaga. Kwa kweli it was amazing kwangu, jambo kubwa sana nimeliona, maana vitu walivyonitendea ni vikubwa. Katika nasaha zao wamesema nimewasaidia mambo mengi, kimsingi mimi nilikuwa nikifanya tu nikijua ni sehemu ya wajibu wangu, kumbe wao waliona ni kitu kikubwa nilichokifanya. Kwa hivyo ninafurahi sana kwa kuona kama niliwatendea wananchi mambo mema, lakini kwa sababu ya jambo jema walilolifanya kwa ajili ya hafla hii ya kuniaga, mimi natoa shukrani kubwa sana kwa uongozi wa NGOs katika wilaya ya Serengeti. Wito wangu kwa viongozi wanaobaki kuendeleza umoja. Niliwajenga kuwa wamoja mashirika yote. Kwa viongozi waliobaki pia nimewapa nasaha ya kuwa wamoja, wahakikishe wanatenda haki katika shughuli zao za kila siku. Fedha wanazozipokea kuhudumia wananchi ziende kwa wananchi kama ambavyo sheria inataka, watangazwe kwa umma before au within 2 weeks, lakini pia zifanye kazi iliyokusudia ya kuhudumia jamii.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.